Nataka maji yangu. Lidia. Nini tena?
Yaani mume wangu umekuwa kweli kiu kimezama. Kweli kabisa. Yaani wewe nimekwambia tununue maji japo hata kule, yani vibanda vikopo vingi kule. Nakwambia mume wangu ninunulie maji, hutaki. Mimi sasa hivi bwana, yani mimi nimeshindwa kukaza kwa kweli. Yaani hapa mimi kiu kimebana.
Lidia. Tushatembea sana huko kote huko, lakini tunakaribia, sio mbali na nyumbani ambako tunaenda. Kaza tu mke wangu, tunafika, tunakaribia.
Hivi kweli yani kuja tufike kule tunakoenda kweli ndio hivyo unanitakia mema kweli? Au unataka nifie njiani wakati tunaenda, sio? Kumbe mwanaume unipendi.
Sio hivyo.
Nimekwambia ninunulie maji, una hela. Wewe hela zako unapeleka wapi siku hizi? Safari umesema mwenyewe tuanzishe safari tuende sehemu fulani, lakini yani mahitaji yote ya njiani hujaninunulia. Mpaka sasa hivi njaa inaniuma, kiu ndo usiseme. Nakwambia ununulie maji wewe utake, mimi bana mimi sitaki.
Mimi nishakuelewa. Mimi safari nishaizoea. Mimi wanatoka kule bila hata kunywa maji mpaka nafika. Umeona?
Basi ni wewe wa kiume unaweza kukaza, mimi bwana mimi siwezi kukaza kwa kweli. Mimi
Kwa mvumilivu bado kidogo. Basi kama vipi tuende hata kwenye zile nyumba pale mbele tukaombe.
bana sitaki, yani kule mbali sana. Mimi kwa kweli mimi yani unaona hii mitai. Yaani mangu mimi yani hata najua hata nijisaidieje, yani mikiu.
Sasa mitaa unakufahamu huku. Sasa kwa ukufahamu naambia basi twende tufike hadi kule hivi.
Twende ule pale mji ule pale wa mbele ule. Na wenyewe kavye sijui watu waisha. Twende tukaangalie bwana, mimi na kiu.
Wewe. Nini?
Maji.
Wewe. Hivi unajua aliweka maji hayo?
Mimi sifahamu lakini ni maji haya, mimi na kiu.
Sasa una kiu, nimekwambia twende mpaka nyumba kwenye zile nyumba tukaombe. Sasa unafakamia maji yako hayo. Lidia, nani unampa nani wewe? Unajua Lidia.
Sasa mangu tumetembea mwendo mrefu. Mimi na kiu. Kama naona kiu kunywa, acha kujinanili kujibania.
Mimi siwezi kunywa maji.
Kiu kibaya.
Yaani mimi ndio hayo maji ambayo sijui nani kaweka. Kama alikuwa anaoshia mikono.
Mimi bana ndo nishakunywa.
Una amani mwenyewe.
Na amani kwa sababu kiu kimeisha kabisa.
Tuli. Tuondoke. Na unampa nani? Hebu rudisha huko.
Nije nayo.
Ujina wapi?
Mke wangu kiu kikitubana tena.
Wewe acha wewe.
Sawa.
Tuondoke.
Lakini ungekunywa shauri yako.
Nani anywe maji ambayo hajui mtu nani kaweka? Twende.
Bana
Unabeba beba maji. Unajua aliyeweka wewe?
mimi nilikuwepo na kiu bana maji.
Kwa hiyo ndio uchukue tu.
Sasa mangu mimi ningefanyeje lakini?
Lidia. Haya.
Nataka maji yangu.
Maji? Maji gani?
Nataka maji yangu.
Mbona anahisi kizunguzungu? Maji gani unazungumzia?
Nataka maji yangu.
Wewe ni nani? Na kwa nini uko hapa?
Fanya kama ulichokiota, la sivyo nitakuua.
Ndoto niliyoiota mimi inahusiana na maji.
Na mtu niliomuota ni wewe kabisa. Lakini kama ni maji, na kuhusu maji, mimi hapa nimehamia leo. Sina ndugu, sina rafiki, sina jirani. Nashangazwa kukuona wewe na unaniomba maji.
Unajisahaulisha. Kipindi upo kwenye safari yako ulikunywa maji yangu, na yale maji yana thamani kubwa sana kwangu. Yale maji ni maji ya maiti, yana thamani kubwa sana. Nataka maji yangu, nirudishie maji yangu, la sivyo nitakuangamiza.
Ni kweli katika safari zangu, pindi nipo njiani, nilibanwa na kiu sana, na katika kuangazangaza kwangu nilifanikiwa kuona maji. Hivyo sikuweza kujizuia, ilibidi ninywe yale maji kutokana na kiu nilichokuwa nacho. Sikufahamu kuwa yale maji yamewekwa pale na mtu yeyote.
Nataka maji yangu.
Nataka maji yangu. Nataka maji yangu. Mbona nivizia vipi? Eh?
Mchawi wewe!
Mimi mchawi?
Mchawi!
Sasa uchawi wangu uko wapi? Na mbona nalia? Sikushika vipi wewe mbona na nini? So uchawi wangu uko wapi?
Mapupu, mapupu. Kigungunde, kigungunde.
Kala ugali na kunde,
Mapupu, mapupu.
makolomeo mabandama.
Kigungunde, kigungunde.
Kala ugali na kunde,
Mapupu, mapupu.
makolomeo mabandama.
Ukimwi, ukimwi.
Utatumaliza,
Ukimwi, ukimwi.
utatumaliza.
Binti yangu, nasikitika kwa nitakayo kufanya, kwani Nitakufanya mfanyo mbaya sana. Nikitazama sufuria imerudi bila kitu ambacho nimekuagiza. Hii inamaanisha kwamba umekuwa mdhaifu kiasi gani. Nitakufanya. Nataka uniambie maji niliyokuagiza yako wapi?
Hapana babu, sijafanya uzembe wowote ule, ila kuna binadamu mwenye tamaa ndo aliyeniharibia mpango wangu. Nilikuwa nishayaweka kwenye mikono yangu, lakini binadamu ni ana tamaa sana, kashavuruga kila kitu. Najua hutaweza kuniamini kwa sasa, lakini nakuahidi nitayarudisha,
Manyusi, unaniambia nini? Unasemaje binadamu ana tamaa wakati unajua kwamba takriban wiki 3 sasa tunatafuta maji ya maiti? Tumefanikiwa kuyatia mikononi mwetu na wewe unakubali yatumike kizembe. Huu uliofanya ni ulaanina. Sasa basi, ili nisikufanye mfanyo kama ninaowafanyaga wenzako, nataka maji yaje hapa, la sivyo, na wewe nitakuua. Na baada ya kukuua nitatumia nyeti zako kuifanya kama dawa niliyokuwa nataka kufanya kwa ajili ya hii ya maiti.
nitayarejesha. Sitakubali yule mwanadamu aniharibie mimi mipango yangu. Nakuomba nipe siku mbili, nitayarejesha.
Ukishindwa kuwarejesha maji yaliyoshiwa maiti mlemavu ambaye alikuwa ni mvivu wa kunyoa nywele zake, nitakufanya mfanyo. Ukishindwa kuyafuata maji, nitayafuata mwenyewe. Sawa? Potea.
Umenifuata hadi huku. Mimi kwa kweli mbona hivyo lakini mimi sina maji.
Nataka maji yangu, nataka maji yangu, nataka maji yangu,
Dada.
nataka maji yangu.
Nini mbona nikimbia? Unanikimbia nini?
Hivi nyinyi mnataka nini mimi lakini?
Wewe nyinyi na nani? Nyinyi na nani?
Nyinyi wawili.
Wawili kuna mtu hapa?
Mwenye mchawi.
Mimi mchawi? Uchawi unaupata wapi?
Mimi sina maji lakini usiniambie kama hivyo.
Unaongea na nani? Maji ya nini? Kuna mtu hapa? Hapa pana mtu hapa?
Mwone huyo hapo mtu.
Wewe ushaanza kuchanganyikiwa. Hebu twende nyumbani. Wewe nini?
Naongea kwa mara ya mwisho. Nataka maji yangu. Usiponipa maji yangu, nitakufanya kitu kibaya. Nitatoa maji yangu kwa nguvu. Naomba unipe maji yangu kiustaarabu. Nataka maji yangu.
Yaani bana, mimi nimeona vita na wewe siwezi. Nimeona nikuletee maji yako haya hapo. Maana mimi mwenzio nina pressure. Unavyozidi kunishtua vile utakuja kusababisha nyingine. Nimeona tu nikuletee maji yako haya hapa ndugu yangu.
Una bahati sana. Imebaki siku hiyo moja. Usingenipa maji yangu leo, ningekufanya kitu ambacho familia yako yote ingenijua. Ungejuta kunywa yale maji. Leti. Una bahati sana. Ahadi zangu si za kudanganya. Nilikwambia usiponipa maji nitakuangamiza. Na umenipa maji. Tusijuane.
Unawezaje kuniletea maji ya mto? Eh? Unawezaje kuniletea maji ya kisima? Unacheza na akili yangu.
Hapana. Mwanadamu ndo kanirejeshea haya maji yakiwa hivi hivi. Ina maana binadamu ana ujanja kuzidi mimi, au atakuwa na nguvu za ziada?
Sitaki kusikia huo upuuzi. Ibada yangu imeanza vizuri, lakini umeenda kuiharibu dakika za mwisho. Eh? We, nitakufanya mfano. Kamata! Unapewa maji ya mto, hauchunguzi na kuja kugundua katikati ya ibada. Eh? Sasa wewe Na huyo mwanadamu nawaangamiza, ninawaangamiza.
Kwa ndio hivyo shemeji yangu. Yaani toka tumefika ni vurugu mechi. Ni vurugu mechi, unamshika hapa anakukimbia. Mtu anakuogopa. Mara wewe huna kichwa, si mchawi. Mimi uchawi naupata wapi? Basi ningekuwa mchawi tulikotoka. Sasa tumefika tu hapa ndo niwe mchawi mimi? Ah, ndugu yangu, yani imenichukua muda sana. Yaani mpaka saa hizi hayuko vizuri. Umeona? Hayuko vizuri kiafya kabisa.
Lakini shemeji, mbona mimi naona mnanichanganya? Sasa yani hata sielewi niongee kitu gani. Kwa sababu unaona kabisa yani kama mmeniita hapa, yani nikajua mtaongea vitu vya muhimu. Kweli ndugu yangu. Eh?
Yaani dada, ni kweli anachoongea mume wangu. Ni kweli kipindi cha nyuma nilikuwa namuogopa sana mume wangu. Na mpaka sasa hivi sina amani. Yaani mume wangu mimi kuna mazingira fulani nilikuwa nikiangalia simuelewi. Kuna muda nikiingia ndani, kuna muda mwingine namuona ni kichwa tu. Yaani naona kichwa tu kiwiliwili hivi simuoni.
Eh?
Sasa mimi anazidi kunichanganya, nashindwa kuelewa.
Lakini itawezekana vipi mtu umuone kichwa? Unajua unanichanganya. Alafu usio unaongea maneno kama hayo, sio mazuri. Haiwezekani mtu umuone hivi alafu timuone kichwa. Mimi mbona sijawahi kuona mambo kama hayo?
Sasa dada, kwamba mimi ni kichaa, sasa hata wewe umeshindwa kunielewa kwamba mimi ni kichaa najitungia tu nakuja, yani nikusumbue wewe kukutoa kwako kukuleta hapa nikwambie jambo la uongo.
Lidia, usichokijua wewe ni kipi? Ambacho wewe ukiamini ni kipi? Yaani kama ningekuwa nachomoka vichwa, nachomoka kiwiliwili, basi na hapa ningechomoka. Kichwa kingetoka basi mwe mnanishangaa.
Haswa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu. Unajua we hapa ni mgeni. Ushaona? Leo hii umeniambia mimi, kesho kaenda kumwambia mtu mwingine, unaweza ukamtengenezea mwenzio kitu kibaya, eh? Usiwe kama hivyo ndugu yangu.
Ni kweli, ndio maana nimekuita wewe dadangu nikwambie. Maana sikutaka kumwambia mtu yeyote tofauti na wewe. Nimekuita wewe, nimemwambia na mume wangu ili tuizungumze hili jambo. Lakini na wewe dadangu unaniona kama vile mimi ni kichaa na ninaongea jambo la muhimu kabisa ambalo litakuja tuletee shida wote sisi. Kwa nini hamtaki kunielewa lakini?
Sawa ndugu yangu, mimi hilo nimekuelewa. Na yani sijui niseme eti tutalifanyia kazi. Nalifanyiaje kazi wakati mtu namuona huyu hapa? Eh? Sawa ndugu yangu, mimi nahisi hizo ni ndoto tu. Inabidi huyu tumpeleke kokote akafanyiwa hata madawa basi atulie, kwa sababu anaonekana kabisa huyu hayuko sawa. Hata anachokiongea sidhani kama kinatoka mdomoni mwake. Yaani sielewi.
Sasa unahisi akifanywa madawa kama ni ndoto, si atabaki kuota tu. Ni dawa na ndoto.
Jamani, mimi niwaambieni, ninachokiongea ni cha kweli wala sio ndoto. Na ninachokiona ndicho ninachokiongelea hapa, sio ndoto. Yaani nyie kama mmeniona mimi nimefyatuka basi, ila siku yakija kuwatokea nyinyi ndio mtaamini kwa hivi kumbe mimi nilikuwa naongea ukweli. Yaani hata wewe dadangu umeshindwa kuniamini mimi mdogo wako. Hizo ndoto nilishindwa kuziota zamani kipindi nipo nyumbani, nimeshindwa nije niziote kwa mume wangu.
Hebu subiri kwanza. Au utakuwa na malaria? Kwa sababu sikukuzoea kabisa mtazamo huo na maneno hayo yanayotoka mdomoni mwako. Sijui unanielewa kipande hicho shoga yangu. Jamani, naombeni mimi niwaache.
Basi tunashukuru.
Ah, dada.
Haya shemeji.
Haya haya.
Sawa.
Haya, kaa salama.
Karibu.
Sasa.
Shemeji,
Maji yangu.
mbona sikuelewi shemeji eh?
Maji yangu.
Wewe tena jamani, naona unanichezea akili yangu. Wewe mwanadamu mpuzi, unanifanya mimi mwanadamu mwenzio, unanifanya mimi mjinga. Nataka maji yangu, la sivyo nitakuangamiza. Nimefuata moja, nataka maji yangu, sitaki maneno yote.
Lakini maji mimi si nilikupatia lakini eh?
Aha, hunijui, unasababisha mimi nafokewa. Wewe mwanadamu upoje? Umefanya kosa sana. Yale maji yana thamani sana. Sasa naona unanivurugia ibada zetu. Nitakuonyesha na kuua leo.
Lakini mimi unaniua, mimi nakosa gani? Ulihitaji maji, nimetafuta maji, nimekuletea, lakini bado tu tena unanifuata. Unanitaka nini lakini?
Nilikwambia yale maji ni maji ya maiti, sio maji ya kisima. Nataka maji yangu, maji ya maiti, maiti mlemavu, sio maji ya kisima.
Mimi sina maji lakini.
Mume wangu nisaidie mimi, mwaka huu mimi nakufa. Anataka maji yake, mimi maji yake nishampatia.
Lidia.
Dadangu, mimi sina maji kweli.
Lidia.
Maji ndio yale nilokuletea.
Lidia, kila siku maji maji, kila siku maji maji. Hayo maji jamani, maji. Yana nini hayo maji?
Kwa hiyo wewe umuoni huyu hapa ananiomba maji sasa hivi mimi?
Anayetaka hayo maji ni nani?
Kweli mume wangu haumuoni kweli huyu hapa mtu ananiomba maji?
Unaona pana mtu hapa? Hapa pana mtu gani?
Kweli mume wangu nipende hivyo, kweli mume wangu wewe ni mtu huyu hapa ananiomba maji mimi.
Ah, Lidia, Lidia. Unajua nimechoka kusumbuliwa hivyo. Sawa? Nimechoka kusumbuliwa hivyo. Na kama ndugu zako hapo wanajua namna gani wao mnachanganyikiwa, wapigie simu mwambie tukatambike. Sababu sio kunisumbua huku. Kama wewe maji saizi maji ya nini maji? Unataka kuanza kuniletea uchizi hapa? Mbona ukwaga hivyo wewe?
Sikuaje mume wangu, mimi nazidi kuchanganywa kila siku, anataka maji. Mimi maji sina, nishampa maji anataka.
Anataka yuko wapi anayetaka?
Kwani wewe umuoni huyu hapa?
Pana mtu hapa, pana mtu hapa. Wewe pana mtu hapa. Ah, huyu.
Nataka maji yangu. Nataka maji yangu.
Nini? Wewe rudi ndani. Rudi ndani, twende ndani na wewe.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie mdogo wangu, na mtu nimekutana naye huko na kichwa tupu. Kunisikitisha ni shemeji yangu mimi. Naomba unisaidie mdogo wangu, naomba. Naomba unisaidie mdogo wangu. Naomba.
Ah. Umekutana na kichwa?
Ndio huku. Huku mdogo wangu, naomba unisaidie. Yaani hapa nilipo nyumbani sikujui mdogo wangu. Naomba unisaidie mdogo wangu.
Pole sana. Lakini hicho kichwa mimi ndo nakitafuta. Mwenzie si huyu.
Msaidie mdogo wako, nipo katika hali ya hatari. Msaidie dadangu, msaidie, msaidie dada.
Sehemu alikuwa amekaa. Sasa ningetaka niongee naye ili kumgusa tu. Akawa ameshtuka, akakimbia. Mimi nikajua labda akashtuka kwa kuniogopa, labda nimemshtua. Kumbe sivyo. Nikajaribu kutengeneza mazingira ili nimwambie kwamba ni mimi. Umeona? Nikashangaa tena ananiogopa. Ananiambia mimi ni mchawi. Mimi kichwa, yaani kama maongezi tulikuwa tunaongea siku zile pale. Sasa nashindwa kujielewa mwenyewe. Mimi mchawi sekta gani? Yaani mimi mchawi eneo gani? Mbona kama kichwa hapa hakitoki? Na kingekuwa kinatoka singetoka muda wote. Mimi nashindwa kujielewa kwa kweli.
Yaani mume wangu, kama na dada kaiona hali hili ambayo mimi nilikuwa nawaambia. Yeye sijui kama na yeye kaona kama ninavyoona mimi, ila sifahamu. Ila mume wangu, mimi tangu tuhamie hapa nyumbani kuna mazingira fulani nakuwa siyaelewi. Yaani nakuwa sielewi kabisa. Yaani vile ninavyokuona mume wangu ni tofauti kabisa na zamani nilivyokuwa nakuona. Sasa hiyo hali mimi yaani inanifanya nisiwe na amani. Nakaa bila amani mume wangu.
Lakini hii hali isingelikuwa inanikuta muda wote. Kwa nini haya nikiwa hivi sifanyi hicho kitendo? Kuna nini shida? Ina na shemeji nikataka niongee naye, ameng'ang'ania ndani hataki kutoka. Anaogopa tu, we mchawi, sijui huna kichwa, sijui nataka uniroge. Yaani sasa hii hali ikiendelea inakuwaje sasa katika jamii? Yaani mimi nashindwa nifanyaje?
Yaani mume wangu tunapoelekea, usipokuwa machizi huu mtaa, Mungu tu atusaidie. Ila sawa, ngoja mimi nitaenda nikaongee na dada, nimuulize ni shida gani ambayo imemfanya awe vile, nimsikilize na yeye mawazo yake anasemaje, maana sio kawaida yake, sijawahi kumuona vile kabla. Mimi nitaenda nikaongee naye.
Kama ni hivyo sawa. Na msisitize bwana, mimi asiniogope. Mimi ni shemeji yake, asiniogope kabisa. Sawa? Wewe nenda msisitize kabisa asiniogope. Ni mimi shemeji yake. Sawa. Karibu. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Sijui nikusaidie nini?
Unaweza ukasema unanisaidia nini, lakini pengine mimi ndio kukusaidia wewe.
Kivipi babu? Kwa sababu mimi ndio mwenye mji hapa sasa hizi, ndio maana nimekuambia nikusaidie nini. Unaweza kusema wewe tena unisaidie. Lakini sawa, inaweza kuwezekana, nisaidie basi babu.
Wewe ndio mwenye mji huu.
Yeah.
Kama wewe ndio mwenye huu mji, sawa, lakini utaishi maisha ya tabu sana, maisha fulani hivi yaliyojawa na dhiki, maisha yenye matatizo makubwa, na utaanza kwa kumpoteza mpenzi wako au mkeo, atakufa.
Babu, kwa nini umesema hivyo? Na nini kitasababisha mpaka nimpoteze?
Unaweza kuikumbuka hii sufuria?
Ya, naikumbuka hiyo. Hiyo sufuria mke wangu alishai kunywa maji wakati tuko safarini ndo tunakuja hapa.
Pesa mke wako, na hii ndio itakayomuondoa mke wako na hata wewe.
Babu, inaniondoa sasa mimi na makosa gani au yeye ana makosa gani eh? Kunywa tu maji. Sasa maji yalikuwemo humo ndio. Babu, huwezi kutusamehe.
Ili niweze kuwasamehe nyie, nahitaji maji yale yale, au mnitafutie maji ya maiti, maiti ambaye ni mlemavu, maiti ambaye huyo huyo mlemavu au alikuwa ni mvivu wa kunyoa nywele zake za kwenye nyeti, kwa sababu maji ambayo yalikuwepo humu ni maji ya maiti, tena mlemavu.
Sasa nani babu. Unajua hilo ni kama sharti sasa eh? Sasa maji ya maiti nitayapata wapi mimi? Au sisi maji hayo ya maiti tutayapata wapi? Maiti ya si mlemavu ambaye hajui kunyoa, mvivu kunyoa. Babu, huoni kama unatukomesha hapo? Hebu tusaidie babu. Kama kuna njia nyingine ambayo tunaweza tukaifanya mimi na mke wangu tuifanye, ila mke wangu nampenda sana babu. Naomba usimfanyie kibaya kitu chochote. Eh? Naomba usimfanyie kibaya ambacho kinaweza kupoteza uhai wake. Nampenda sana mke wangu babu.
Jana iko imejieleza vizuri sana, ipo kweli na matatizo yanahitaji kusaidiwa, lakini hata sisi wachawi wakuu wa himaya hii tuna hayo hayo matatizo, tuna hayo hayo matatizo, na ndio maana tuliyafuatilia kwa muda mrefu maji ya maiti kwenye changamoto kama hizo. Sasa kamata hii sufuria.
Eh?
Hii ni sufuria ya kichawi.
Babu.
Kamata,
Sasa itakuwaje sasa mimi nikamate babu? Sasa umeshasema kichawi. Sasa mimi mwenyewe sinaweza nikawa mchawi babu.
utaiweka ndani kwako siku 3. Ole wako, ole wenu, muitupe na muitelekeze sufuria hiyo. Hilo litakuwa ni sharti la kwanza kuiweka hiyo sufuria ndani kwenu. Lakini sharti la pili ilikuwa ni kumuua mkeo. Lakini kama itashindikana na mambo yataenda kama ambavyo nafikiria, itabidi wachawi walale na mkeo. Hiyo itakuwa ni njia rahisi ya msamaha wako, la sivyo afe.
Eh? Babu, hebu na babu, yote ni masharti magumu, lakini babu, hebu naomba basi eh? Kama mimi naweza nikaongea na watu wengine wakanisaidia hayo maji yakipatikana, basi nikuletee maji, lakini yote masharti ni magumu. Huyo mke wangu nampenda, mke wangu nampenda, ndio maana hata nikaja kuhamia naye huku, nikae naye peke yangu huku, tukae tu enjoy maisha. Kisa tena babu nakuja kukumbana na hayo tena babu. Nibadilishie basi hata vitu masharti mengine, nibadilishie tu masharti mengine, nitafanya. Jitahidi babu.
Oh, inaonekana unampenda sana mke wako
Sana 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 tena sana.
kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Sasa weka ndani, nitarudi kwa wakati mwingine.
Eh?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, sitaki kuniambia hiyo sufuria umeifuata kule tuko iache ile siku. Wewe mwenyewe si ndio uko unakataza hiyo sufuria nisiondoke nayo? Mume wangu. Sinaongea na wewe lakini mbona unijibu?
Lidia, unajua madhara ya ubishi wewe? Unajua madhara ya ubishi?
Sijui, ndo niambie, ndo nakusikiliza.
Ubishi wako ndio umeleta hii sufuria hapa.
Ubishi wangu gani?
Nilikukataza usinywe maji. Hujui aliyeweka. Hii sehemu huijui ni ya nani. Ukafakamia maji ukanywa. Wenye sufuria wameleta, wanataka maji yao.
Mume wangu acha utani.
Mimi wanakutania. Kuna siku ambayo mimi nilishakuwekea utani wewe.
Sasa mume wangu, hicho kilichokukuta wewe leo mimi huwa kinanikuta mara mbili ya hicho ulichokiona wewe leo.
Mara mbili, si ndio ubishi wako?
Mume wangu nakwambiaga mimi huwa natokewa na vitu fulani, mume wangu uniamini. Basi leo yametukuta hadi nyumbani.
Na sio kutukuta tu. Kinachofuata ni kuaga dunia. Kama sio wewe basi mimi au wote kwa pamoja. Sasa je, tunafanya nini ili tatizo lipoe? Ili kusolve hili tatizo tunafanya vipi?
Basi mume wangu amua wewe.
Niamue mimi tena?
Mimi nakusikiliza wewe. Yaani mimi kichwa changu kisha nanilia hadi nishashindwa nafanyeje mume wangu.
Wanawake nyinyi, ubavu wetu wa kushoto, tukishasema jambo tumesema. Shida yenu ubishi, shida ubishi. Ushaleta matatizo hapa sasa.
Sawa mume wangu, basi tusifokeane, basi tuamue inakuaje.
Hebu tufanye hivi. Tutafute maji. Maji fulani hivi ya kisima. Unajua maji ya kisima yana ladha tofauti. Sawa? Yale maji tukishaweka humu tunawapatia.
Yaani mume wangu ungejua yani wewe unafanya marudio. Yaani nishafanya yote hayo unayoongea.
Kwa hiyo wewe una michezo nao. Una michezo nao vizuri.
Sasa mume wangu nilichokuwa nakwambia zamani kwa hivi mume wangu mimi ni hivi na hivi ulikuwa uelewi nini? Basi leo amini.
Sasa kama hiyo technique itakuwa imeenda kushoto tunafanyaje? Haya, tushauriana nawe, toa wazo sasa. Sababu wewe ndo mlengwa. Toa wazo. Mimi nikikukataa, kwa nimekukataa. Sasa na wewe toa plani ya mwisho. Na maana hili swala liishe. Mimi sitaki kunani vizee vinakuja vichawi vichawi hapa, mimi sitaki kuviona.
Yaani mume wangu tunakoelekea mimi nitapasuka kichwa kwa kweli.
Sasa upasuke kichwa, mimi nishaniingiza kwenye matatizo. Hayo nani wa kwanza kupasuka kichwa hapa?
Hivi mume wangu kwanza unapataje nguvu ya kuishikilia hiyo sufuria?
Wewe ulipataje nguvu ya kunywea maji huko?
Sikujua mume wangu yatakayotukuta.
Sawa. Njia ya mwisho. Atafute ustazi au mganga. Hapa tumemaliza. Na wewe ushawahi kutumia?
Nini?
Twende kwa mganga.
Tukachanjwe michale tena mume wangu.
Wewe hutaki.
Ah, mimi kwa kweli mume wangu.
Hutaki. Hutaki ufe.
Lakini sawa mume wangu.
Hutaki ufe. Ah, weka ndani.
Ha! Sifuria mume wangu mimi hilo. Hata siishiki. Yaani
Basi nimesababisha, weka ndani.
mume wangu hapo kwenye sufuria utanisamehe.
Unafikiri kwenda kwako kwa mganga ndio utatatua matatizo yote? Nakupa onyo. Utoe mguu wako uende hapo kwa mganga. Lakini nataka maji yangu. Na endapo utatoa huu mguu wako na kwenda kwa mganga, roho yako mali yangu. Nataka maji yangu kwa siku ya leo, maana siku ya kesho kuna kazi nayo kubwa sana.
We mchawi mweupe, acha kuwasumbua wanadamu, na ukiendelea kuwasumbua wanadamu utanijua mimi ni nani.
Wewe kitoto kidogo, unajiamini nini? Tangu nianze uchawi sijawahi kuongea na katoto kadogo kama wewe. Tena eti kananifokea. Wewe ni mtoto mdogo wa mtaani, unatoa wapi ujasiri wa kuongea na mimi?
Tangu niwe na akili timamu sijawahi kusumbuliwa na mchawi mweupe kama wewe.
Wewe mtoto, acha kunifuatilia. Mimi hunijui, sikujui, na kuona kama mtoto wa mtaani. Huna nguvu yoyote, Huna uwezo wowote, huwezi ukanifanya lolote.
Sasa takutana kilingeni kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa ulivyoniambia. Mimi ushauri wako nitaufuata, lakini nitafurahi kama utaendelea kunishauri zaidi. Ushauri wako nimeupenda.
Sawa, ni kama nilivyokuambia. Kwa hiyo zingatia kila nilichokwambia. Ukizingatia pia na imani. Kingine muamini tu Mungu.
Sawa, lakini mume wangu mimi katika mambo ya Mungu haamini. Anachoniambia kikubwa twende kwa mganga. Mimi kwenda kwa mganga kwa kweli, kwa mazongo ambayo yananikuta kila siku, naogopa asije akanikuta tena nikiwa kule kwa mganga, itakuwa shida.
Yule ni mume wako. Wewe ndio kumbadilisha mume wako na kumtengeneza wewe. Kwa hiyo fanya kila kitu unachoweza ili akusikilize wewe. Yule si mume wako. Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Mungu atakusaidia. Nisikilize, fuata nilichokwambia mimi.
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa, lakini kwa mume wangu kuhusu masuala ya Mungu, sidhani kama atanielewa.
Hujampanga tu. Mimi naamini we ni mke wake. Haachi kukusikiliza. Sawa, bye. Mimi nabaki. Sawa.
Kulikoni sasa kiguna njia? Wewe tumekubaliana kabisa asubuhi ikifika tuondoke. Sasa mbona tena unaniacha tena mimi nimelala alafu unaondoka? Shida nini?
Ni kweli mume wangu, lakini mimi yani hizi harakati zote unazoniona sijui huku sijui huku, ni kutaka kujisaidia wenyewe.
Sasa kujisaidia wenyewe kivipi? Na nimeshakwambia mbinu ya mwisho. Nimeshakwambia mbinu ya mwisho tuifanye.
Mimi nilivyoamka asubuhi nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu huko. Nienda kumuomba ushauri kidogo, labda naye anaweza akatusaidia kwa mawazo. Nimefika, nimeongea naye, yani kiufupi tu nimemuelezea shida nilionayo. Ushauri alionipatia yeye ameniambia kwamba tumwamini sana Mungu. Tuwe tunafanya maombi mara kwa mara, Mungu atatusaidia. Pia tufanye kwa imani.
Lydia, sio kwamba mimi wa Mungu siwezi kumzingatia. Na sio kwamba siwezi kumwabudu kama unavyotaka au kama ulivyoshauriwa. Nina uwezo. Lakini nikikumbuka kwamba hata maandiko yenyewe yanasema Mungu hawai wala hachelewi. Hivi unajua mbinu gani ambayo tutaitumia hapa? Hawai wala hachelewi, na maana yupo katikati. Sasa ndio maana mimi nikakushauri pale mara moja, twende kwa mganga ambaye ni direct. Akishakwambia chukua dawa, unaenda unaweka, weka, weka, mambo yameisha. Sasa ukisubiri kitu ambacho ni zaania, tutaendelea kuzani. Na hapo utaendelea kuniona mimi, oh, una kichwa, sijui nimekiona kiwiliwili, utaendelea kuteseka. Sasa basi, pindi utakaponiona si kiwiliwili si kichwa, alafu nikutu naweweseka na kuongeza na mbao.
Mume wangu.
Kwa sababu mimi ninavyoongea kama baba wa familia, kama baba wa nyumba, kichwa cha familia chenyewe. Tufanye haya na wewe unaenda kufanya yako. Tufanye hivi, wewe unaenda kufanya hivi. Ina maana hakuna sasa kiongozi wa nyumba. Si ndo maana yake hiyo?
Hapana mume wangu.
Sasa kwa nini mimi niongee alafu na wewe uende ukachukue ukadokoe ushauri mwingine huko ulete nyumbani?
Sawa. Lakini mume wangu ilikuwa tu na mimi najaribu nifanyeje na mimi yani, maana unajua mume wangu na mimi shida ninazopitia, lakini mume wangu.
Sasa mimi nikwambie tu kwenye kujiongeza umefeli. Njia kwa witch doctor ndo hii. Kwa hiyo lakini ni tuelekee. Tuelekee. Sio unasema sawa unakaa nyuma nyuma kama mkia wa ng'ombe. Twende.
Nilikupa onyo usiende kwa mganga, lakini hujafuata masharti yangu. Umekiuka. Iwe kwa mganga, iwe wapi. Ninachotaka, nataka maji yangu.
Mume wangu, huyu ni yule mwenye maji.
Eh? Aka katoto hapo?
Ndiyo, mangu ndo ananisumbua kila siku.
Ana katoto.
Sasa mangu ndo huyo sasa.
We mtoto. Wewe si ndio ilibidi uwe shuleni wewe? Yaani kazi ya kutesa huyu si dada yako kabisa huyu. Na anaweza kuwa hata mama yako. Yaani katoto kadogo unakuwa kachawi. Wengine wanalisishwa pesa, eh? Wanalisishwa mali, wanakuja kujivunia nazo uzeeni. Wewe unalisishwa uchawi tu. Nitulie vipi? Subiri. Vinazoyaga hivi hivi.
Mume wangu.
We mtoto. We mtoto, wewe mtu wewe na kuona na kukazia. Hawezi kusumbua huyu.
Tulia mume wangu tu.
Kumbe kila siku unaongea naye unasema kanataka maji ndo haka.
Mume wangu tulia. Mungu huwezi balala.
Ala! Wewe nitakupiga, nitakufanya kitu kibaya, serikali itaingilia kati.
Mume wangu baba.
Itaniadhibu mimi miaka 30 jela. Na nikipiga mipigo nitainamia zaidi ya mke wangu.
Wewe koma.
Nikome mimi?
Mimi sio mtoto.
Ha, eti karabisha soka toto. Wewe sio mtoto, wewe nani sasa? Aya! Ah! Huku jamani.
Msiniogope. Najua mlikuwa mnataka kwenda wapi, na mimi ndio mlikuwa mnanifuata. Kwa watu wenye nia, basi nipo tayari kuwasaidia. Kwa hiyo nahitaji kuwasaidia, na ndio maana nimefika hapa kwenu.
Tusaidie tena sisi. Sasa mbona wewe kama ni wale wale tu mnafanana?
Mume wangu, wewe unakuja kwa staili hiyo hiyo mume wangu.
Hapana, mimi ndio yule mliokuwa mnataka kunifuata kwangu. Nimeamua nije kwenu. Sasa nahitaji kuwasaidia.
Sawa, mimi nilikuwa sikufahamu, ila nilielekezwa tu kwamba nifike sehemu fulani. Kwa maana ndo wewe.
Ndio mimi mganga Nyau.
Asante mganga, lakini hawa watu ni hatari sana. Yaani punde tu kuna mtoto mmoja mmoja ni mdogo dogo hivi kani chapa kofi, lakini inaonekana ni hatari. Ona huyo
Na huyu ndo hatari kuliko wote. Yule. Mume wangu, yaani mimi yule nikimuona kwa kweli.
na
Uoga wenu ndio udhaifu wenu, na ndio maana anawapanda kichwani. Sasa nisikilizeni, nahitaji twende hadi kwao, hadi kilingeni kwao.
mganga Nyau. Ili sio dogo kama unavyodhani, ili ni kubwa. Mimi nilikuwa nalichukulia jepesi, lakini naona ninavyoona tunakoelekea ni kubwa zaidi. Yaani kuna hako katoto, kuna huyo babu. Yaani katoto kamilisi vyote vya babu yake.
Huyo mtoto kwangu kama sisimizi, huyo babu kwangu kama nzi. Kwa hiyo wote hao hawanisumbui. Kwa hiyo nahitaji twende mimi na nyinyi mpaka kilingeni kwao.
Mwisho
Sina dawa ya kuwapa zaidi ya kwenda kuwaambia sitaki waguse, na wasipofuatisha amri yangu basi nitajua mimi nitawafanya nini.
Ije tukawa tunawakanyaga.
shida mganga Nyau. Mtu mganga Nyau mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana mniamini?
Mimi imani ninayo.
Hapana, tunakuamini.
Imani nayo.
Mkitaka kupona basi muwe na imani na mimi, bila hivyo mniambie mapema nisipoteze muda wangu.
Hapana, hapana mganga.
Tusaidie mganga, tusaidie.
Hapana, mimi na imani na wewe. Tunaweza tukaelekea tu. Haina shida. Sasa bosi ungetangulia hata wewe.
Tangulieni.
Sijajua hawa wanadamu ni kwa kipi ambacho wao wanajivunia sana, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Yule inabidi tukamkamue akojoe. Akikojoa yale maji yatakuwa yatoa, tutayatumia tu kama kitu kimojawapo. Ona huko. Ha, wamekuja wenyewe.
Mmejileta sasa. Tulikuwa tunaongelea nyie tu.
Unawezaje kutunyamazisha nyumbani kwa wachawi, kwa wakulu?
Unanijua kabisa mimi sina mambo mengi. Na sio mara ya kwanza. Naona sana mnawasumbua binadamu kwa huo uchawi wenu mdogo mlioupata. Sasa naomba unisikilize we babu. Umeona hawa? Sihitaji uwasumbue tena. Sio wewe tu, hata huyo sisimizi wako. Sihitaji muwasumbue. Na sio hilo tu, sufuria hampati. Naweza kuwafanya lolote kwa muda ni utakao. Nilikuwa nawaacha tu, ila leo mmeingia katika anga zangu, naona mmechanganya akili yangu. Hii familia mmeiona hii? Sihitaji mniguse.
Okay.
Sihitaji muiguse. Mkiiona hii, basi muione kama familia yangu. Mnavyoiogopa familia yangu, basi na familia hii muiogope vile vile. Mmenielewa nyie?
Oh. Nyau. Nyau.
Ndio mie.
Nyau. Nyau huwa tunalitumia sana katika mambo yetu. Kwa wewe umejichanganya. Kikaragosi wangu, sema naye, semi na vichefuchefu, sema naye.
Yaani umesikia we babu? Unanidharau sana. Sana. Yaani mimi unanipa usisimizi wako? Yaani huyo sisimizi wako ndio kunipandishia mimi sauti, si ndio?
Wewe koma. Mimi sio nyau. Halafu pindi unapoongea na babu yangu kuwa na mipaka.
Stop hapo hapo. Na utakuwaje nyau wakati wewe sisimizi? Eti wewe ni sisimizi. Hata mkono hujai. Kwa tulia. Naongea na peni, kizibo kaa pembeni.
Huyu ni mimi, mimi ni huyu. Tena ukiwa unakuja kwenye hichi kilinge kuwa na mipaka.
Basi, bwana, ngoja.
Fanya chochote unachokiweza. Hauniwezi. Hauniwezi wewe mzee. Na nisikizeni niwaambieni, huu ndio utakuwa mwisho wenu.
Ngoja.
Mkubali haya mawili. Mtoke kwenye hiyo midude yenu ya kichawi ama niwamalize.
Ngoja.
Sahau.
Ngoja sasa. Ina maana nyie mtumbili mmeamua kupoteza maisha yenu leo. Niliwapa sharti jepesi sana. Nataka ile sufuria mwiweke uvunguni kwa muda wa siku kadhaa, kisha mniletee. Sikutaka kutumia nguvu za kuuaua, lakini naona mmeamua nitumie silaha zangu ambazo zinaweza kufanya nyie nikawateketeza na huyu nikamgeuza kuwa mke wangu, mjukuu wangu. Leo unakwenda kupata bibi. Wewe ni Fatuma tu kwangu.
Zuchu tu.
Wewe ni Diamond tu.
Niletee mdomo uone. Sasa
Unajua nini? Wewe ni kama pateni.
mjukuu wangu, nimpe kombora zito. Vipi, umelichukua au? Umelichukua?
Hebu kuliita mtandike. Mimi naona vimegoma. Piga yule. He? Vipi?
Zuchu, Fatuma. Vipi?
Ukinishika unakuwa unaniungunza.
Nataka unionyeshe uzuchu wangu.
Basi sasa.
Sasa sikiliza.
Ngoja kidogo.
Mimi nataka nikuonyeshe kama wewe kweli ni pateni.
Sawa, ngoja kidogo basi. Sasa tufanye kitu kimoja. Hawa tuwaache waende. Alafu sisi tuongee kama familia.
Mbinu zako nishazijua. Unataka niwaache familia yangu ili mradi nitume kibilikizi wako akawazuru huko mbele, si ndio? Sasa nisikize nikwambie, hawatoki. Kama unataka tumalizane, tumalizane hapa hapa mbele yao.
Na wewe unatakiwa ujiongeze, mechi ya kushindwa. Sasa nataka tuzungumze kistaarabu tu.
Sio mimi tu.
Kumbe babu na wewe ni mdhaifu kiasi hicho.
Wangu, hii ngoma ni ngoma ngumu. Hatumuwezi huyu. Anausai huduma. Oh, chadigwa halo. Tunaliwa kweli. Mwache aende.
Sasa nisikilizeni. Kama nilivyowaambia, mtoke katika hayo mashetani mliokuwa nayo, hama niwamalize.
Kwani wewe umekuwa mamposa? Kwani mimi mvua kutoka kwenye mashetani, wewe tuzungumze fala.
Tunaweza tukaenda.